Ndio maana unaona watu wanaosema ukweli wanatafutwa, wanatekwa, wanauawa, kwa sababu ule ukweli ni taa. Ule ukweli unawafungua watu macho. Kuna waliopo kwa sababu wanatumika na ufalme wa giza, hawataki watu wafunguliwe macho, hawataki watu wajue ukweli. Kwa hiyo wewe unapoona unasema ukweli, unafuatiliwa, unataka kutekwa, kuuawa, ujue umewafungua watu masikio. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Leo nakuja kueleza juu ya ujumbe wa Mungu juu ya tarumbeta tano ambazo zinapigwa kwa wakati mmoja. Amen. Tarumbeta hizi au malaika hawa walifunga nguo zao kwa pamoja. Yaani walifunga mafundo ya kuunganisha nguo zao kwa pamoja. Ikiwa na maana tarumbeta hii inakwenda kupigwa kwa pamoja. Yaani tarumbeta tano kwa pamoja. Kama nilivyosema, nimefunga funguo tano kwa wakati mmoja, na sasa pigo linakuja tarumbeta tano kwa wakati mmoja juu ya waovu. Kisha nikamwambia Bwana, tarumbeta hizi atapiga nani? Wakati mimi nishamaliza, alikuja mtu ambaye namfahamu, ambaye itakiwa zipige hizo tarumbeta. Kisha akaniuliza, nifanyeje? Akauliza, nifanyeje kuzipiga hizi tarumbeta? Ndipo nikamwambia, toka nje na uende uzipige. Amen. Kisha Bwana akaniambia, wewe nenda kakae pembeni. Nami nikakaa kichwa chini miguu juu. Kichwa chini miguu juu, nikiomboleza kwa tarumbeta hizo tano. Ikiomboleza juu ya mfalme wa Tiro, ikiomboleza kwa tarumbeta tano. Amen. Tarumbeta tano, pigo la mwisho juu ya wasiotaka kusikia. Hizi zinakwenda kupigwa kwa pamoja, na tuone kama uovu utabaki. Je, mpaka leo hujajua maana ya tarumbeta? Hujajua maana ya tarumbeta? Tarumbeta inapopigwa na malaika, maana yake ni mtu anatumwa kuja kupaza sauti. Mtu anatumwa kuja kusema. Sasa ikiwa zimepigwa tano kwa mara ya kwanza au tatu kwa mara moja, kwa pamoja na watu hawasikii, sasa zinapigwa tano kwa mara moja. Maana yake watu wote wanaoongea unaowasikia ni Mungu amewatuma kuongea ili kuwafunua watu, kuwafumbua watu, watu wapate kusikia, wapate kuona, wapate kufunguliwa. Watu wapate kufunguliwa, wapate kuwa na fahamu ili ajue. Sasa ukimficha mtu unamsaidia nini? Lazima mtu aambiwe ukweli ili afunguliwe. Na ndiyo maana unaona watu wanaosema ukweli, ndio maana unaona watu wanaosema ukweli wanatafutwa, wanatekwa, wanauawa, kwa sababu ule ukweli ni taa. Ule ukweli unawafungua watu macho. Kuna waliopo kwa sababu wanatumika na ufalme wa giza, hawataki watu wafunguliwe macho, hawataki watu wajue ukweli. Kwa hiyo wewe unapoona unasema ukweli, unafuatiliwa, unataka kutekwa, kuuawa, ujue umewafungua watu masikio, umewafungua watu macho. Na ufalme uliopo sasa hivi ni ufalme wa giza, ndio unafanya kazi. Ufalme wa giza ndio uliopo sasa unafanya kazi. Kwa hiyo kama kanisa halioni wala halijui, basi litambue hivyo kwamba ufalme wa giza ndio unaofanya kazi, na ndio unaofanya kazi ya kufunga makanisa na kuteka watu wa aina tofauti tofauti. Haijalishi hata kama ni mchungaji, wakiamua kuteka watakuteka tu, ila nguvu ya Mungu ndio itakayowazuia, au nguvu ya Mungu ndio itakayokulinda. Na itakulindaje? Kwa sababu unasema kweli. Kwa sababu sasa hivi tumefunga funguo tano, maana yake tumefunga mamlaka zao zote tano, tumefunga mamlaka zao zote ili pasiwepo na uovu nje ya wao wenyewe. Yaani uovu huo wataufanya wao wenyewe na utawakuta wao wenyewe, sio juu ya mtu ambaye hahusiki. Uovu utakuwa ndani mwao wenyewe. Sisi tumeshafunga mamlaka zote, tumeshafunga kila kitu ambacho wao wanataka kukusudia juu ya watu ambao hawana hatia.
Ndio maana umeona kila kitu ambacho wanakifanya kinafunuliwa, kila kitu ambacho wanakipanga kinaonekana na kinajulikana. Yaani kila siri ambayo wao wanaifanya, wanafanya siri inafunuliwa, kwa sababu ukweli umeanza kuangaza, ukweli umeanza kufanya kazi, nuru imeanza kufanya kazi. Tuishie hapo. Mungu akubariki sana.